Jamii, sanaa, utamaduni, maandamano kupinga kile ambacho kinaendelea katika eneo la ukanda wa Gaza, jeshi la Israel kuendelea na mashambulizi yake katika eneo ambalo kwa asilimia kubwa tayari limekwisha haribika kutokana na mashambulizi yanayoendelea katika eneo hilo tangu wanamgambo wa kundi la Hamas kuchukua maamuzi ya kuvamia baadhi ya vijiji vya Israel na kusababisha maafa ya watu wa Israel wasiopungua 1500. Na ukitaka kufuata habari hiyo unaweza kubonyeza linki hii unaiona hapa juu na kuona kile ambacho tulizungumzia kuhusu hali ambayo inaendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Nchini Marekani, vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya jeshi la Israel na wanamgambo wa kundi la Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza ni vita ambavyo kama inavyotajwa vimevuka mipaka tangu kuibuka kwake kwa mara nyingine mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, na sasa nchini Marekani katika vyuo vikuu tofauti nchini Marekani ikiwemo chuo kikuu cha Manhattan mjini New York na vyuo vingine kama vile Georgia hadi Texas kumefanyika maandamano makubwa ya kupinga kile ambacho kinaendelea na kuitaka serikali ya Marekani iweze kuingilia kati ili kukomesha vita ambavyo vinaendelea kati ya jeshi la Israel na wanamgambo wa kundi la Hamas, huku waandamanaji tofauti katika vyuo hivyo walionekana wakiwa na mabango wakitolea wito serikali ya Marekani kusitisha msaada ambao Marekani unatoa kwa jeshi la Israel ili kuweza kukomesha vita ambavyo vinaendelea katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Maandamano haya yanayofanyika katika vyuo tofauti nchini Marekani, wasimamizi wa maandamano hayo wanafahamisha kwamba hawatoacha kuandamana hadi pale ambapo vita vitakoma katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na kuhakikisha kwamba Wapalestina wanakuwa huru katika ukanda huo. Na uongozi katika vyuo hivyo umefahamisha kwamba hautofumbia macho vitendo ambavyo vinaonekana kuwa ni chuki dhidi ya jamii ya Wayahudi katika vyuo hivyo, kemea vikali waandamanaji ambao wametajwa kuwa wana chuki dhidi ya Wayahudi. Hivyo basi hakuna budi kuzuia maandamano hayo yasiweze kufanyika katika vyuo vikuu nchini Marekani. Na jeshi la polisi limeingilia kati na kuweza kuwazuia waandamanaji, na inafahamishwa kwamba waandamanaji wasiopungua 12 wameweza kuzuiliwa kwa ajili ya mahojiano kuhusu maandamano hayo yanaendelea katika vyuo tofauti nchini Marekani. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, tuachie komenti yako.